Nakushukuru. Mimi kwa majina naitwa Rose Tweve, ni mbunge ambaye nawakilisha wanawake mkoa wa Iringa. Leo tuna baraza la kawaida kabisa na sisi kama wabunge tunakuja kutoa taarifa zetu za kazi. Sasa pamoja na hayo tukaona ni vyema kama baraza la mkoa tuwaunge mkono wanawake wenzetu, wajue sisi kama chama, kama jumuiya tuko pamoja na wao. Kama unavyoona hapa tuna wanawake ambao wamewakilisha wanawake wenzao. Hawa ni mama lishe ambao wana jukumu kubwa sana la kuboresha afya na miili yetu. Kwa hiyo ndo tukakutana nao hapa leo, tumewapa mitungi ya gesi kila mtu mmoja mmoja, basi na hotpot waweze kuweka chakula chao kikiwa safi na salama. Kama tulivyosema, sasa tunasisitiza sana kutoka kwenye utumiaji wa kuni na mkaa. Tunataka kwenda kisasa zaidi. Sasa hatuwezi kuwa tunahubiri maneno tu, lazima tuanze kuwaonyesha umuhimu wa matumizi ya gesi kwenye majumba yao na kwenye maeneo yao ya kazi. Sasa hii moja inaokoa muda, pili inatunza mazingira. Kama unavyoona mazingira saizi yamekuwa na changamoto kubwa sana. Ndio maana tunakuwa na uhaba mkubwa wa maji, vyanzo vya maji mengi yanaharibika, mvua zenyewe ndio kama hivyo. Kwa hiyo tunapoenda kwenye gesi, moja tutaenda kutunza mazingira yetu, pili kina mama wataweza kufanya majukumu yao haraka ipasavyo, kulea jamii zao na kufanya biashara zao. Mimi binafsi naunga mkono juhudi za serikali, hasa kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni balozi mkubwa wa mazingira na yeye ndo amewezesha hili zoezi zima la kuhakikisha tunawafikia kina mama, kuwapa hivi vitendea kazi, hasa hii mitungi ya gesi kupitia Wizara ya Nishati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kwa sababu anatambua umuhimu wa kuhakikisha tunawarahisishia hawa wakina mama, na pili tunaendelea kutunza mazingira yetu.
Kwa jina naitwa Eunice Mwakipesile. Kwa kweli hii aliyotufanyia mama ni kama ametusurprise. Kwanza ametusaidia kuhamasisha, ina maana hata kama ulikuwa unatenga maji mpaka mkaa ukolee, ukifika pale unapasha dakika 2 maji yamepata moto. Kwa kweli katutoa kwenye hatua moja kutupeleka kwenye hatua nyingine. Tunamshukuru na tunamwambia hivi, Mungu ambariki, aendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu ametuona sisi yani tuna bahati kwa sababu tuko wengi, lakini tumebahatika. Na hata sehemu anakoenda Mungu amtangulie na wabariki pamoja na Mama Samia, tunamwombea uhai na maisha mengi kabisa mia mia. Mungu awabariki Tanzania na wote kwa pamoja na mama yetu hapo. Tunakushukuru sana.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa. Ninaamini kwamba kuna wenzetu walitamani kuwepo hapa lakini wameshindwa kwa sababu ambazo zilizokuwa juu ya uwezo wao. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya hususan kwenye sekta ya afya, elimu, watoto. Tunaona Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi, anavyowawezesha wanawake. Binafsi nafurahi sana na namshukuru sana. Lakini pekee sana niwashukuru sana UWT mkoa wa Iringa kwa kuweza kutambua hata sisi wanawake, baadhi ya wanawake tupo hapa Iringa tunaweza tukasapotiwa vitu kama hivi hapa. Naamini kwamba kazi wanazozifanya ndio hata kazi ambazo wanazifanya waheshimiwa wabunge. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rose Tweve ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kwa kazi anazozifanya. Kiukweli anaupiga mwingi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kazi anazozifanya hasa kutusurprise sisi vitu kama hivi, sisi kwetu tunasikia fahari na tunamshukuru sana. Na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini maombi yetu yeye atafika mbali na wanawake wengine watapata fursa kama tulizozipata sisi. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.